Kwa sasa kibarua cha kocha Gamondi kinaota nyasi waziwazi mchana kweupe. Ikumbukwe kwamba Gamondi aliletwa Young Africans, yote hiyo kwa ajili ya kulisi mikoba ya Profesa Nasreddine Nabi ambaye kwa takribani misimu miwili aliyokuwa akitumikia Young Africans amefanya makubwa ambayo yamefanya wananchi wampende sana. Uongozi wa klabu hiyo hata ulipokuwa ukimuaga ulimuaga kwa shingo upande, kwa maana kwamba ulikuwa ukihitaji kuendelea kupata huduma ya Profesa Nasreddine Nabi. Lakini kwa alichokieleza Profesa Nabi kwa wakati huo, alieleza kwamba anataka kapate changamoto nyingine kwingineko, jambo ambalo lilifanya uongozi wa Young Africans kumwacha aende ingawaje ilikuwa kishingo upande. Naam, silaha pekee ambayo Profesa Nabi aliiacha ndani ya Young Africans ni kuondoka akiwa bado anahitajika, na ndio kitu ambacho kimempa fursa ya yeye kurejea muda wowote ule ambao angeweza kutaka. Profesa Nabi alipeana mkono wa kwaheri, lakini pia alipewa baraka zote na uongozi wa Young Africans. Hakuondoka kwa vuta ni kuvute kama alivyofanya Feisal Salum Abdalla, na hiyo ndio tiketi ambayo inamfanya Profesa Nabi aendelee kuwa vichwani mwa wanajangwani wakati wote. Migule kibarua chake kinaendelea kuota nyasi. Ikumbukwe kwamba tokea ameripoti ndani ya Young Africans tayari alishaanza kufanya maboresho yake, na hata hivyo afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe alieleza kwamba Mkude ni mchezaji mzuri na kila mmoja anafahamu juu ya uwezo wake, ingawa alisema kocha wao Gamondi ndiye anashikilia hatima ya usajili wa nyota huyo kwenye klabu yao. Mkude ni mchezaji mzuri, hakuna ambaye hajui uwezo wake. Ni moja ya viungo wazuri tulionao nchini. Naamini kwa uzoefu alionao anaweza kuwa na mchango wake kwa timu yoyote atakayokwenda. Hakuna timu Tanzania inayoweza kubeza uwezo wake. Kwa hiyo kama itakuwa mipango ya Young Africans na uongozi kwa kushirikiana na kocha Gamondi wakiona inafaa, tutamkaribisha na naamini wanachama watakuwa na furaha kufanya kazi na kuona mtu mwenye uzoefu anaongezeka kwenye timu yetu. Aliyasema hayo Ali Kamwe. Ingawa Mkude mwenyewe hakueleza atatua wapi, lakini Azam na Singida Fountain Gate pia zilikuwa zikitajwa kumwania kwa ajili ya uzoefu alionao ndani ya ligi na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kocha Gamondi unaambiwa muda wowote kuanzia sasa anapewa mkono wa kwaheri na Young Africans. Je, unadhani kitendo hiki kitakuwa ni kitendo cha kiungwana au la? Profesa Nabi kurejea na Gamondi kupewa mkono wa kwaheri itakuwa ni sawa kibinadamu? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section. Ungependa au ungeshauri nini kwa wanajangwani? Wamrejeshe Profesa Nabi ama waendelee kusalia na wampe muda Miguel Gamondi ambaye amefika nchini Tanzania bado hajaonyesha kazi yake, bado hajaonyesha kile ambacho anacho ndani yake. Kwa nini imani iwe kwa Profesa Nabi ingawaje ni kweli ameonyesha mafanikio makubwa ikiwemo kuifikisha klabu ya Young Africans fainali za kombe la shirikisho barani Afrika? Weka maoni yako kwenye comment section. Usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii. Kwa sasa kibarua cha kocha Gamondi kinaota nyasi waziwazi mchana kweupe. Ikumbukwe kwamba Gamondi aliletwa Young Africans, yote hiyo kwa ajili ya kulisi mikoba ya Profesa Nasreddine Nabi ambaye kwa takribani misimu miwili aliyokuwa akitumikia Young Africans amefanya makubwa ambayo yamefanya wananchi wampende sana. Uongozi wa klabu hiyo hata ulipokuwa ukimuaga ulimuaga kwa shingo upande, kwa maana kwamba ulikuwa ukihitaji kuendelea kupata huduma ya Profesa Nasreddine Nabi. Lakini kwa alichokieleza Profesa Nabi kwa wakati huo, alieleza kwamba anataka kapate changamoto nyingine kwingineko, jambo ambalo lilifanya uongozi wa Young Africans kumwacha aende, ingawaje ilikuwa kishingo upande. Naam, silaha pekee ambayo Profesa Nabi aliiacha ndani ya Young Africans ni kuondoka akiwa bado anahitajika, na ndio kitu ambacho kimempa fursa ya yeye kurejea muda wowote ule ambao angeweza kutaka. Profesa Nabi alipeana mkono wa kwaheri, lakini pia alipewa baraka zote na uongozi wa Young Africans. Hakuondoka kwa vuta ni kuvute kama alivyofanya Feisal Salum Abdalla, na hiyo ndio tiketi ambayo inamfanya Profesa Nabi aendelee kuwa vichwani mwa wanajangwani wakati wote. Miguel kibarua chake kinaendelea kuota nyasi. Ikumbukwe kwamba tokea ameripoti ndani ya Young Africans tayari alishaanza kufanya maboresho yake, na hata hivyo afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe alieleza kwamba Mkude ni mchezaji mzuri na kila mmoja anafahamu juu ya uwezo wake, ingawa alisema kocha wao Gamondi ndiye anashikilia hatima ya usajili wa nyota huyo kwenye klabu yao. Mkude ni mchezaji mzuri, hakuna ambaye hajui uwezo wake. Ni moja ya viungo wazuri tulionao nchini. Naamini kwa uzoefu alionao anaweza kuwa na mchango wake kwa timu yoyote atakayokwenda. Hakuna timu Tanzania inayoweza kubeza uwezo wake. Kwa hiyo kama itakuwa mipango ya Young Africans na uongozi kwa kushirikiana na kocha Gamondi wakiona inafaa, tutamkaribisha na naamini wanachama watakuwa na furaha kufanya kazi na kuona mtu mwenye uzoefu anaongezeka kwenye timu yetu. Aliyasema hayo Ali Kamwe. Ingawa Mkude mwenyewe hakueleza atatua wapi, lakini Azam na Singida Fountain Gate pia zilikuwa zikitajwa kumwania kwa ajili ya uzoefu alionao ndani ya ligi na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kocha Gamondi unaambiwa muda wowote kuanzia sasa anapewa mkono wa kwaheri na Young Africans. Je, unadhani kitendo hiki kitakuwa ni kitendo cha kiungwana au la? Profesa Nabi kurejea na Gamondi kupewa mkono wa kwaheri itakuwa ni sawa kibinadamu? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section. Ungependa au ungeshauri nini kwa wanajangwani? Wamrejeshe Profesa Nabi ama waendelee kusalia na wampe muda Miguel Gamondi ambaye amefika nchini Tanzania bado hajaonyesha kazi yake, bado hajaonyesha kile ambacho anacho ndani yake. Kwa nini imani iwe kwa Profesa Nabi ingawaje ni kweli ameonyesha mafanikio makubwa ikiwemo kuifikisha klabu ya Young Africans fainali za kombe la shirikisho barani Afrika?